Mtu wa Mungu, leo nataka nikwambie kwamba kwenye maisha huwa kuna majira, lakini majira muhimu ya kuweza kubadili hatima ya maisha yako ni majira ambayo utaweza kugundua kwamba Mungu ana mpango wa kukuinua, kukubariki, kukufanikisha na kufanya mtu mkuu. Watu wengi hapa duniani tunajikuta kwamba kwenye safari ambapo majira ya kubarikiwa yanakaribia, huwa tunajikuta tunakata tamaa. Majira ambapo unapoona vikwazo, changamoto, vizuizi, kukosa kunaanza kukuandama, jua ni kipindi ambacho Mungu anatengeneza moyo wako ili aje akuinue na kufanya mtu mkuu. Safari ya maisha ya watu ambao leo wamefanikiwa, wamefika mbali, wamekuja kuwa watu wakuu, ni wale watu ambao waliweza kujua kwamba kuna majira na nyakati ambazo Mungu anataka apime moyo wako kwamba je, uko tayari kuwa mvumilivu? Watu waliofanikiwa, waliofika mbali, wamekuwa watu wakuu, ni kwamba waliweza kupita kipindi ambacho mambo yote yaliharibika, lakini bado wakabaki na Mungu kwamba yes, I will do it. Na mimi leo nataka nikwambie kwamba majira unayopitia dakika hii yana nguvu kubwa kwenye ulimwengu wa roho ya kubadili hatima ya maisha yako. Kuna watu wanakwambia hutofanikiwa, kuna ndugu anakwambia wewe huwezi, mazingira yanasema wewe huwezi, hata hali yako ya sasa inasema wewe huwezi, lakini mimi nasema unaweza usipokata tamaa. Inawezekana ni ndoto, inawezekana ni maono, inawezekana ni mipango unakuwa nayo na unashangaa kwamba uwezekano wa kufanikiwa hakuna kwa sababu mazingira hayaruhusu. Lakini leo nataka nikwambie, usipokata tamaa, yote yanawezekana. Watu unaowaona leo wapo kwenye red carpet, watu unaowaona leo wanavaa suti, watu unaowaona leo wanafahamika kitaifa na kimataifa, hawakuwa jinsi walivyo kirahisi. Kuna gharama walilipa, kuna maumivu walipitia, kuna changamoto walikubali kuzitatua badala ya kuzikimbia. Nataka nikwambie hivi kwamba unapoona majaribu, unapoona vikwazo, unapoona matatizo, unapoona changamoto, jua ni muda wako wa kuinuliwa ili uje uwe mtu mkuu hapa duniani. Usikubali kukata tamaa, bado una nafasi ya kung'ara kama dhahabu hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.